Wacha we.
Mlete mwingine kelele. Kilimilimi tumeshakata tayari.
Wewe.
Vilimilimi vyote pia kule. Unajua siku zote watu wanasema Mwarabu Mwarabu. Nilishasema Mwarabu zama zake zilishaisha. Huyu Mwarabu koko, na ndio maana Mwarabu alipofika Zanzibar anashangilia tu Wapemba wenzake, kwa sababu Mwarabu na Wapemba hujuana kwa vilemba. Akaenda baharini kuoga akasema mbona na fulani, nikamwambia huyu kaja mchafu lazima aoge. Na amkumbuke mwenzie Silva kule. Katufunga kigoli kimoja mchasiko anabaki anashangilia kwa Mkapa na uwanja ndege bana, anabaki anacheza nani mapiano. Tulipofika kwa Mkapa bana nikamnyoa nikampa boda boda pale. Sasa hata huyu Mwarabu koko nikamwambia bana tumekuleta kwenye gereza hili. Hili gereza baba lipo katikati ya bahari. Huku bahari, huku bahari, huku bahari, huku hakuna kukimbiana. Utanieleza. Kakutana na Dube muuaji naye huo bila kutabasamu. Kwanza nashukuru sana kijana wangu. Kijana wangu alikuwa ananiumiza sana mtima wangu. Kwa nini awafunge? Lakini naona sasa mwana kondoo kwa amefungwa. Sasa hapa kafunguliwa. Hebu angalia ule mgoli ule. Ule mgoli imekwambia juhudi binafsi kwa sababu imepigwa inaitwa road cross ile. Alafu ile ngoma ile kaipiga mguu kidogo. Yule Mwarabu akaanza kusukana naye. Akaona huyu ili niweze kumshinda kwa sababu na mbio binafsi. Kapiga kichwa kamchanga ikaenda mbio, ukaenda mbele, ukaenda misili ya kipanga. Bale ule mgoli Mwarabu nakwambia atakuwa analala na wewe seka tu. Sasa hapa vilimilimi vyote vya watoto amuri tushawafunga. Sasa mimi tayari na pointi zangu tatu nishatia kibindoni, namfuata Jumamosi anaitwa Jessica yule. Namfuata kule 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 Warabuni Jessica. Waarabu wote kwenye, kwa sababu alikuwa anasema kundi la Yanga si gumu, nikamwambia jamaa msiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Hawa Waarabu wote watanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Naona mpaka hapa jibu lishakuja, jibu kwa nini kali lakini ana mapembe. Mwarabu kiko wapi? Kidude kimoja nting. Watu wanasema oh, goli moja. Unajua goli moja watu wanaweza kalizalau, lakini mimi nilosomea udaktari, malaria tatu haziui, malaria moja inaua, kwa sababu malaria zikiwa tatu wadudu wale wanakuwa wengi tumboni. Baada ya kushambulia maini na figo, basi wanabaki kuchezeana wenyewe kwa wenyewe, hapo utakuwa ufi. Lakini malaria ikiwa moja, sekunde mbili unakufa. Huyo kidude kimoja nting, Mwarabu kava huko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi limilimi shavikata. Tunahakikisha kila anayekanyaga kwenye ardhi hii ya amani, yani Zanzibar, anadondosha pointi 3 anakufa.
Mtamaliza kundi na alama ngapi mkijiona?
Yani nataka niwe kama kwenye msimamo wa ligi, yani kinara. Yani nataka nimalize stari pointi 3 ninazo. Namfuata Jumamosi yule anaitwa Jessica yule, na kwenda kumnyoa pale pale nyumbani kwake. Alafu ligi ya mabingwa ina calm down. Baada nikija ninavyoanza kugeuka narudi na Al Hilal. Sasa Al Hilal yule kwenye mechi ya kwanza misimu iliyopita kama miwili mitatu nyuma hapo. Mechi ya kwanza nitoka naye sare kwa Mkapa, akaenda kunifunga kigoli kimoja cha chupili chupili kule kwake kule. Sasa akija hapa nyuma amani, maana yule nageuka naye yule. Sasa yule nakuja kumnyoa yule, atanieleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro mkubwa lakini hautembei.
Kati ya wapinzani watatu unamuona nani mkienda naye hatua ya robo finali?
Nani kwenye hawa pinza hawa wala huyu unajua huyu kipikipiki posta. Sasa hiki kipikipiki posta cha leo hiki kitapelekea wenzia wale mashoga wenzie yule. Yaani yule Jessica na yule Al Hilal. Kwamba jamani kule Tanzania nendeni kwa tahadhari, wale wanaume wananyoa over nini? Wana migoli ya winome kule. Sasa kwenye kundi langu mimi kwanza najipendelea mimi kwanza. Nafasi ya kwanza mimi. Ila sasa hawa mashoga wenyewe kwa wenyewe, Waarabu kwa Waarabu hawa wote hawa na vilemba vinageukia kesho. Hawa watajuana, watauana wenyewe kwa wenyewe. Nataka pointi zangu kwanza nikamate msimamo wa kundi kwanza. Niwe kinara kama kwenye, unajua ligi kuu naongoza mimi eh. Kwa hiyo nataka niwanyoe wale wote wale. Maana ni hapa pointi 9 kule pointi 9 18. Kinara mimi. Nataka nikiwa juu pale na pepea kama kumbi kumbi, afu naangalia sasa robo fanana kuna na.
Mbali na matokeo ya ushindi hii leo, umeridhika na namna ambavyo timu imecheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90?
Yaani nimalizika kwa sababu ukiangalia mechi ya leo kwa macho ya haraka haraka utaichukulia poa poa, lakini ukiwa unaangalia na macho yako ya nyama, hii mechi ilikuwa ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, njia ngumu kweli kweli. Lakini katika njia ngumu hii tumekwenda tumepita umomo. Kwa sababu unajua kwanza kitu kimoja ambacho nimejifunza. Unajua unapokwenda kukutana na wapinzani alafu kuna kipinzani kwa kishanielewa mkangafu kinakwambia oh, kwenye kundi la Yanga gumu, Yanga tusui, kwanza anakujenga kitimamu. Unajua wale watoto wa muda hawajielewagi. Unajua wanaposema kundi la Yanga lile gumu, Yanga toboi, yani wao wanajisahau kwanza, waga anatujenga kiutimamu. Na ndio maana tukaona kumbe mechi yetu ngumu. Unajua mtu anapozungumza kundi gumu, yani yeye mwenyewe kwanza ana malengo yake, kwa sababu anajua kabisa tukicheza kwa Mkapa, akiangalia Waarabu wagumu, akiangalia na ule ukinyemba anaotutiaga pale kwa Mkapa paka na Yanga toboi. Sasa wanaweweseka baada tulivyowakimbia. Sasa yeye mwenyewe mpaka sasa hivi inakuwa tathmini. Kwa nini Yanga kanikimbia? Azam mfunga madishi shoga yake yule kamkimbia, yule nani Singida kamkimbia. Kwa hiyo kabaki peke yake kule, mtoto yatima Dar es Salaam anacheza peke yake kule, zake wote watoto wamewakimbia. Wewe mpaka shoga yake mfunga madishi kamkimbia. Maana anavyomzungumzia Azam shoga yake ni shoga yake kweli kweli, Na mfuniko. Shamba la Bwana Ali mbuzi na pipa na mfuniko wale. Kwa hiyo shoga yake mwenyewe kamkimbia. Kwa hiyo nitakuwa jitathmini yeye mwenyewe.
Sawa, mimi nikushukuru.
Kwa hiyo waambie.